Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni Africa Magic. Leo hii tunakuja na 1 1 2 3 ya Felix Tshisekedi ambaye leo hii ameendelea kushinda kwenye kura za uchaguzi na amekuja na kitu kipya ndani ya uwanja wa basketball. Fashi bientot kama na vyetu kwa sasa hivi, na leo hii amekuja na mapya. Ebane, Africa Magic channel yako ya Afrika inayokwenda kukuletea vitu vya Afrika, ladha nzuri ya kipekee. Moja kwa moja ni kwamba Fashi Bientot amekuja na mapya. Ya kwanza ni kwamba amezidi kudili na kutengeneza taswira ya mazingira ya mzunguko wa kambi. Kambi ya nini kama ulikuwa hujui? Kambi ya michezo. Ameendelea kuandaa mazingira ya kambi za michezo, michezo mbalimbali ndani ya DRC na kuwapa wana DRC uwanja mzuri wenye mvuto wa kipekee na wenye utakuja kuleta ushindani. Uwanja huu umeandaliwa kwenye mandhari nzuri. Inasemekana utakuwa ukiingiza 10,000 ya watu. Ni uwanja mkubwa wa kisasa ambao utapatikana Afrika, utakuwa ni uwanja bora Afrika. Angalia jinsi gani uwanja umeandaliwa na kwa sasa umeshajengwa, kuna baki kuzinduliwa. Ina maana kwamba akitangazwa kwa rais rasmi ni moja kwa moja ni kuzindua. Uwanja umegharimu pesa nyingi kweli kweli na umemuweka Fashi kwenye mazingira mazuri. Africa Magic imekuletea mambo ya Kiafrika, yale ambayo viongozi wanakwenda kuyafanya, yale ambayo ulikuwa uyajui utakwenda kuyajua kupitia Africa Magic. Channel yako ya Africa Magic ni channel pekee ambayo inao upendo wa kukuingilia kati. Ebane, licha ya sekeseke 1 2 3, lakini bado Fashi Bientot amekuja na mapya. Ebane, Felix Tshisekedi amechukua mandhari nzuri sana. Ukiangalia kwa mbali kuna uwanja wa Stade des Martyrs. Na huyu ni kiongozi ambaye watu hawakuwa wanaamini kama anaweza akawa na ushindani mkubwa na kuwamiliki wapinzani wale wafanya biashara. Leo hii amewadhibiti na kuwapoteza kabisa mazima. Na amekuja na mfumo wa wananchi, ndio wana sauti ya nini ya mwisho. Na ukiangalia hapa Bientot vile vile amekuja na uwanja huu ambao vile vile ukiangalia unaandikwa Kinshasa DRC, au Kinshasa Congo. DRC ni nchi kubwa nzuri yenye utajiri wa kipekee katika ulimwengu huu. Na Africa Magic bado haijakutupa mbali kivile, bali imeamua kushikamana na wewe kukuambia kwamba wanakuletea vitu ambavyo vina uwepo wa kipekee na ladha ya kipekee ambayo of course ni kwamba wanaendelea kutengeneza mazingira mazuri yenye mafanikio ya kipekee. Ebane, kaa chini ukiangalia kinachoendelea, endelea kusubscribe na kucomment. Usisahau kwamba Africa Magic ni channel yako. Huu uwanja utakuwepo DRC na utakuwa uwanja wa kwanza Afrika kwa mvuto, na utakuwa ukishiriki mashindano mbalimbali. Lengo kubwa ni kukuza vipaji. Basketball Africa ina ladha ndogo sana, ni Afrika Kusini na mataifa mengine mengine ambayo ndio bado, lakini Afrika ya Kati na Afrika Mashariki bado kabisa. Lakini natumai kwamba kutakuwa kuna kongamano nzuri sana la michezo ambalo litafanyika ndani ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, na utakapozinduliwa utahakikisha umealika mastaa wakubwa kutoka Ufaransa, Uingereza, kutoka Marekani na nchi zinginezo, ili kuja kukuza vipaji vilivyoko DRC, ili kuendelea kutengeneza na kuonesha taswira kwamba kila kitu kinawezekana. Ebane, Fashi Bientot kama kawaida ni uwanja mpya unaotengenezwa DRC na umesha rekebishwa na kuboreshwa na kukuja na mfumo mpya ambao ameuleta ili kuwawezesha Wakongomani na wana DRC kwa mjumla kuwa na kitu kipya. Ona jinsi gani uwanja ulivyo. Hiyo ndo mandhari ya uwanja. Basketball ni uwanja ambao unatakiwa uwanja wa gari, uwanja wenye uwezo, uwanja wenye mvuto. Hii ni lengo la kutengeneza taswira na kutengeneza mvuto wa kipekee. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment. Ukiangalia maengineer wapo wawili wanahakikisha kwamba kitu kimekwenda vizuri, waengineer wenyewe kutoka China. Mara nyingi sana China ni wawekezaji wakubwa na wenye mipango mizuri na wenye kujua kuendeleza bara la Afrika. Wamejitahidi sana, wamepiga hatua sana katika maendeleo na katika nyanja mbalimbali. Na hii moja kwa moja subscribe na